Haya dada.
Naam kaka.
Muda wa kuwajibika ndio umefika.
Sawa kaka.
Kwa hiyo baki salama. Ikifika mida ya mchana na mtakunywa ule unga ambao umebaki.
Sawa kaka.
Mboga mtaangalia hapo kwenye shamba. Sawa?
Sawa basi, jioni usisahau kuja na dagaa basi.
Ah, sawa. Mke wangu.
Ah.
Naam mume wangu.
Ah, mimi naenda.
Ah, kazi njema mume wangu.
Una mpango wa kutoka hapa?
Ah, mna leo sitotoka.
Ah, ushinde salama.
Nayo pia mume wangu. Ah, kazi njema. Ah, uwe na siku njema mume wangu.
Haya wifi, waenda wapi?
Naja wifi. Naja wifi.
Lakini si kaka ankuli.
Naja wifi yangu naja.
Bwana anasema atakuja saa ngapi huyo? Bwana atakuja saa ngapi huyo?
Ah, kaka.
Ah, niambie kaka bwana.
Salama, habari za saizi bwana?
Ah, mimi nashukuru alhamdulillah.
Kwani una wageni?
Hata ndo nilikuwa nawasubiria bwana.
Ah.
Ah, niambie kaka.
Ah, poa sana, mambo vipi?
Ah, mambo shwari bwana.
Niko poa, niko poa kabisa.
Uko salama lakini? Haya, karibu bwana.
Sasa mwanangu, cha bwana mjifiche hapa mfanye mambo yangu.
Oh, sawa sawa, haina shida. Okay, poa. Ya. Ah, kaka mwenyewe. Niambie bwana.
Bro, hiki unachokifanya ni cha sawa kweli?
Kipi mbona tena tuna
Ah. Yaani nyumba yako umegeuza kuwa guest ndugu yangu. Kwa nini?
Kaka yangu, mbona tunaleteana nuksi? Hizo zingine nuksi bana. Nyumba kajenga mwenyewe. Nyumba yangu, alafu tunapangiana tena.
Ah, kaka unachokifanya ni cha makosa kwa sababu utaratibu huu na jamii yetu na mila zetu desturi ni makosa kabisa.
Mimi naona hatutaelewana. Kwa sababu gani? Mimi ninavyokuambia, asubuhi we kama unaenda kutafuta, mimi zimenitafuta pesa hizi.
Mimi nakwambiaje kila siku litakuja kutokea jambo ushindwe, hii sura yako utaiweka wapi katika kijiji?
Sasa ingekuwa nimeoa kama wewe hapo, lakini sina mke, nani tena kunipimia? Na wakati nyumba yangu wewe ndio utaenda kukosa mke wako.
Au utanikumbuka?
Sina mke hapa, niko mwenyewe, nani tena?
Mama, pako salama kweli?
Pako salama, niamini.
Kweli?
Niamini mimi. Ah, shemegi.
Ehe, Mwarabu wa Mangochiro.
Ah, mambo yako haya.
Wacha.
Lakini shemegi, mimi najua nakulipa 200. Lakini shemegi, usije kumwambia kaka yako. Na ndo usimwambie sasa.
Ah, te.
Ndo ili usimwambie.
Mhm.
Shikilia hapa.
Wa.
Alafu shemegi usije ukamwambia, na kuamini mimi.
Wa. Mimi.
Sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Lakini sizae kitoto cheupe.
Ah, usijali.
Asizaliwe mweupe. Ukizaa mweupe wewe. Ah. Acha mpondoke, maana mtanipigia kelele hapa.
We. Twende zetu.
Acha nikapate mnazi potolea mbali. We. Ah, shatoka huyu. Hii biashara yafanya hii. Sasa mimi naona ile nyumba pale, nitoe zile kuni, ile ikiwa ni shilingi 150 huku 300. Alafu wiki ijayo Rashidi aniletee fito nzipange kwanzia hapa mpaka pale. Alafu bonge la jibango Mayuga Guest House. Potelea mbali. Shemegi. Shemegi. Aya. Huyu. Mungu wangu. Ah, shemegi usinitanie bwana. Huyu Mwarabu ameenda wapi? Shilingi 200 zimeniponza. Mungu wangu.
Shemegi amka. Shemegi na usimtanie na shemegi, akia Mungu tena shemegi bwana hapa atanifanya nini? Umeongea? Ah, salala. Ah. Eh? Nani?
Toka kaka.
Mimi?
Eh. Eh, njoo mara moja.
Ah. Eh, naja.
Kwani kuna tatizo kaka?
Ah ah ah.
Njoo basi.
Ulikuwa nije?